Kwanza nataka nijue kuhusiana na kwanza nini ambacho ulifikiria ukaona sasa season hii nataka nifanye press conference, nifanye official release kwamba tarehe fulani hivi na hivi na hivi au mwezi fulani nitafanya event yangu Usandawe Festival. Uliwaza nini kwanza?
Kwanza kabisa nilitamani nifanye kitu kikubwa sasa hivi. Yaani unajua tumeingia msimu wa 4, miaka 4 mfululizo. Sasa ndani ya miaka 4 mfululizo huwezi ukawa yule yule. Sasa ili nipande na nionekane nimepanda, lazima vitu vyake sasa hivi vifanyike tofauti kidogo, vifanyike kikubwa kama wengine wakubwa ambavyo wanafanya. Kwa hiyo nikaona nifanye press conference ambayo itatambulisha msimu wa 4 wa Usandawe Festival ambayo hatujawahi kufanya miaka yote iliyopita.
Kabisa.
Na tumefanya na imeleta impact kubwa sana. Nadhani wengi wameona kitu kilichofanyika kina faida gani hivyo. Yeah.
Imekuwa kitu poa sana na kwenye press pale mimi nilikuwepo na nilikutana na vitu vingine ambavyo ni vipya kabisa. Kwa mfano kuna ile nyota 5, au sio? Kwenye hizo nyota 5 manake zimegawanyika kuanzia nyota ya kwanza mpaka ya 5.
Mpaka ya 5.
Let us know about kuanzia nyota ya kwanza mpaka ya 5 kwamba nini na nini, ya kwanza inahusiana na nini, ya pili inahusiana na nini, ya tatu mpaka ya 5.
Usandawe Festival 2024 ina nyota 5 ambaye tumeipa hadhi ya nyota 5. Nadhani watu wanajua nyota 5 inamaanisha nini kwa huko pengine. Kama leo ukiambiwa jamaa kalala kwenye hoteli ya nyota 5, yani ndo hadhi ya juu kabisa. So na Usandawe Festival kwa msimu huu itakuwa ya hali ya juu kabisa. Nyota ya kwanza tumeiweka kwenye utalii wa kiutamaduni, tukimaanisha kwamba kule kwetu kuna utalii mwingi sana. Kuna vitu vingi ambavyo ni utalii wa kiutamaduni. Ina maana kwa kumlenga Msandawe. Msandawe lugha yake tu ile ni utalii tosha. Toni anayezungumza ni utalii tosha. Lakini ukiachana na hivyo, tuna michoro ya miambani inapatikana Usandawe. Tuna wanyama wanapatikana, wanyama wale big five wanapatikana Usandawe. Kuna malikale ambazo sehemu alipo kuna mbuyu ambaye walikuwa wananyongwa zamani wazee wetu kipindi cha ukoloni. Tuna kaburi la Mjerumani ambaye alikuwa ndo mkuu wa kuendesha ile kampeni ya wakoloni. Lakini tunazo sehemu kuna sehemu ina ngoma kubwa zipo kwenye pango ambalo zimechorwa rangi hivi kama pundamilia. Zile ni ngoma, saa zingine wanaita ngoma, saa zingine wanaita mizinga ya wakoloni. Hivyo vyote ni utalii. Lakini pia tuna chemchemu ya maji moto ambayo inapatikana, kuna kijiji kinaitwa Gonga, kipo Usandawe Chemba. Ila pia tunaye sehemu ambayo ilijengwa na wakoloni kipindi cha utumwa, ambapo juu ya mlima ndo walipokuwaga wanafanya mawasiliano Wajerumani kutoka Ujerumani mpaka Tanzania. Ipo pale Usandawe.
Yeah.
Hiyo ni nyota ya kwanza. Twende kwenye nyota ya pili. Nyota ya pili ni sanaa na michezo. Sanaa na michezo tunamaanisha kwamba sanaa kwenye upande wa kuimba, kucheza ngoma za asili, uchoraji, kufua vyuma, ile ni sanaa pia. Lakini ukienda kwenye michezo tuna timu za mpira, kuruka kamba, kukimbia, vyote hivi vitapatikana kwenye Usandawe Festival. Tumeipa nyota ya pili. Ukivishwa hapa nyota ya tatu, ina maana wewe umevishwa nyota kwenye elimu, afya na jamii. Elimu, afya na jamii kwa maana gani? Kwenye elimu sisi tumekuwa pia tukisaidia kwenye upande wa elimu. Tamasha la Usandawe Festival msimu wa 2022 tulipeleka magodoro kwenye shule ya sekondari ya Kwamtoro. Tukapeleka pia taulo za kike kwenye shule ya sekondari ya Kwamtoro ili tuweze kuwasaidia vijana wetu waishi kwenye mazingira mazuri na wawe huru kwenye kusoma. Tunataka tupandishe ufaulu. Ufaulu wakati serikali inahitaji kupandisha ufaulu, lakini na sisi jamii pia tunatakiwa tusimame mstari wa mbele. Kuna mwalimu, kuna mwanafunzi, kuna mzazi. Sisi tumesimama upande wa wazazi kupandisha ufaulu katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba, Usandawe. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo. Lakini pia kwenye upande wa afya, msimu wa 2022 tulipeleka magodoro kwenye kituo cha afya cha Kwamtoro ambacho kipo kijiji cha Kwamtoro, kata ya Kwamtoro, kwenye wodi ya wakina baba, ili baba zetu, kaka zetu, ndugu zetu waweze kulala kwenye sehemu salama na safi ambayo inaweza ikamfanya mtu yuko hospitali lakini ana feel kama yuko nyumbani vile.
Yeah. Yeah.
Lakini 2024 tumeanza ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika zahanati ya Sanzawa, kijiji cha Sanzawa, na hiyo pia tumeipa hadhi kwenye nyota ya tatu kwamba kwenye upande wa afya, angalia ni namna gani vijana wadogo leo hii tumeenda kusimama. Kwa nini tusifikirie kwenda kujenga ukumbi kwa ajili ya kucheza mziki?
Kabisa.
Kwa nini tusifikirie labda atudili na mpira tu peke yake au sanaa nyingine? Lakini tumefikiria kuna mama zetu, kuna dada zetu, kuna wadogo zetu uwaga wanapata changamoto kipindi cha kujifungua. Kwanza sehemu tu hata ya kulala, tukaangalia ni sehemu gani ambapo wana changamoto hiyo, tukakiona kijiji cha Sanzawa, tukaenda kuanza ujenzi wa jengo la mama na mtoto kwa ajili ya kina mama wajawazito wa pale Sanzawa. Na uzuri wake tumeanza, na leo asubuhi pia nimepokea simu kutoka kwa mtendaji wa Sanzawa, kanitaarifu kwamba kijiji pia kimeamua kutoa pesa ya kijiji kuweza kuongezea pale kwa ajili ya kuendeleza ule ujenzi wa jengo la mama na mtoto.
Yeah.
Ameniambia mpaka tukifikia kwenye mwezi wa 7 hivi mwishoni tayari lile jengo litafikia kwenye lenta. Na sisi tunapambana ili tulimalize kesho na kesho kutwa, wazazi wetu, dada zetu, wadogo zetu wapate sehemu nzuri ya kujifungua.
Yeah. Yeah.
Ya, hiyo ni nyota ya tatu.
Ya tatu.
Lakini nyota ya nne tunaipa fursa. Usandawe Festival tunataka kuifanya iwe ni fursa kwa jamii, ikiwezekana mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba na Usandawe pia. Fursa kwa nini? Lile tamasha limekuwa sasa hivi linakusanya watu wengi sana, watu wanajaa sana sana sana. So wakienda pale watahitaji kula, watahitaji kulala, watahitaji huduma zote za msingi ambazo kila mmoja anazipata. Kwa hiyo kwa wingi wa watu watakaoenda pale, zile huduma watapatiwa na watu wahusika wa maeneo yale. Kwa hiyo wale wa maeneo yale watafanya biashara, waloji watafanya biashara, migawa watafanya biashara, usafiri bodaboda, sijui hizi, sijui bajaji, sijui nini, watafanya biashara. Sasa itaweza kuongeza kipato kwenye maeneo husika ambapo tamasha lafanyika. Lakini fursa nyingine, kutakuwa na watu mbalimbali ambao watakuja kututembelea kwenye tamasha, lakini wataona tuna maeneo bado ambayo yanahitaji kujengwa viwanda, yanahitaji kujengwa mashule, yanahitaji kujengwa vitu kadha wa kadha, maduka ya jumla. Kwa hiyo ile ni fursa ambayo itaenda kuachwa eneo husika.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo. Fursa nyingine ni kuwatangaza Wasandawe, kuitangaza jamii ya Chemba na kuitangaza Chemba kwa ujumla, maana Chemba ni wilaya mpya, bado sio kongwe. Kwa hiyo inahitaji kutangazwa ili watu waende wakawekeze. Basi kesho na kesho kutwa ije kuingia kwenye wilaya kubwa ambazo zenye maendeleo au zilizopanda kwa kasi, lakini inahitaji kwanza kupewa promotion ambaye ndio fursa mojawapo.
Yeah, sure. Yeah. Imekaa poa sana hiyo na.